Masauti Kenyan boy and I'm chilling out with Tizo Media.
Kwenye kidole chako kwenye maji ya moto, kwanza kabisa utasikia moto, lakini
Hiyo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvu Zelo, kipenda niite Chipesa, usio? Hii ndio Tizo Media, au sio?
Bwana, mambo vipi? Inakuwaje Tizo Media, Tizo Mbeya aka kama kawaida, yani aka kama zote sio, bwana, tuko ndani ya ndio ni Majaoni hapa primary, au kulikuwa kuna mkutano hapa ndani umejua na viongozi wengi sana. Naongelea akiwemo CS Joho, bwana, tuko na Abdulswamad Nassir ambaye ni gavana Mombasa alikuwa hapa. Viongozi wengine wengine walikuwa hapa, nadhani mkutano umeisha, lakini naona kuna mwamba hapa Susumila aka Ramapete aka kila kitu, sio? Inakuwaje mwanangu?
Safi.
Mimi labda tuambie tu ujio wako wa kwenye event hii kivipi vipi?
Ni waziri, nimekuja kwa sababu yake, ni mtu wangu, so akiwa na event kama hii, maana hii event ni yake yeye, so ilikuwa lazima nije tu, yani ile inaitwa moral support.
Kilifi koje lakini Kilifi?
Kilifi shwari.
Hivi Susumila makazi yako rasmi ni wapi?
Mimi niko kila mahali. I am everywhere. Yeah.
Sasa reaction ya tuongelee kidogo, kuna ngoma fulani hivi naongelea Kide Kide. Hii ngoma ilikuwa ngoma kubwa sana. Okay, akisema kwamba hakuna ngoma ambayo imekomboa hiyo ngoma mpaka sasa hivi una kipi cha kuzungumzia? Unakubaliana na usema?
Unaona kila mtu ana mtazamo wake, so huo ni mtazamo wake. Unajua kuna kuwaga na yani mtazamo wa mtu, kila mtu yuko entitled na mtazamo wake. So kiupande wake yuko sawa, kwa hivyo ni sawa. Sijui kama unanielewa.
Sio wana baada ya kufunguka lakini sawa.
And unajua usiniulize mimi opinion ya mtu mwingine. Hiyo ni opinion yake, yuko entitled to it, na hiyo ndo opinion yake. Hivyo tu. Unajua kuna kuwaga na opinion yako, yani kuna kuwaga na ukweli wako, ukweli wangu na ukweli.
Sasa kuna zile za kusema kwamba Yesu kubaliana. Kuna ile kusema kwamba mimi sikubali kitu kama hicho, mtazamo wako kuhusiana na Kide.
Kiupande gani yani haswa?
Do you believe kama ndio the biggest song ambayo ishatokea Mombasa?
Ishawahi tokea?
Haijakombolewa, insurance haijakombolewa.
Haijakombolewa toka hiyo, hakuna hit nyingine.
Sasa huo ni mtazamo wako.
Okay.
Sijui kama umenielewa.
Fanye.
Hata afadhali uniulize mimi what's the song gani ambayo kubwa unafikiria ishawahi tokeza Coast, of which haiwezi kuwa ukweli. Sijui kama unanielewa, haiwezi kuwa ukweli kwa sababu ngoma ni nyingi na time fulani na time fulani na time fulani.
Okay, sawa. Sawa.
So huwezi ukapin ukasema ni hii. Kuna mangoma kama kina Anisa, yani kuna ngoma nyingi ambazo zilitesa kipindi hicho. So katika hiyo time kulikuwa na ngoma zake kubwa, nikiwa ndani nini na nini, time nyingine kukaja mangoma mengine, time nyingine kukaja mangoma mengine. Hata sasa hii kuna mangoma mengine anatesa, kuna ngoma zingine zitakuja zitatesa.
Sasa nishakuelewa.
Sijui kama unanielewa.
Nishakuelewa. Kwa hivyo ina maana ilikuwa hiti kipindi chake wakati huo.
Kwa wakati wake. Kila ngoma ni kubwa, yani kila wakati kuna kujaga ngoma. Huwezi sema sasa hii anguka nayo ni kubwa kushinda nina noki nina noki ukisikia hii muziki, umeelewa ti kwamba ni kubwa, yani ile nyingine si kubwa. Itakuwa kivipi yani? Ki views, yani sijui kama umenielewa.
Nishakuelewa.
Ukipima kitu unapima ki njia gani, njia gani, njia gani, kama tu kusema msanii mgani mkubwa ambaye haitawahi tokea. Kila siku unatokezea na kila generation inakujaga na wasanii wake. Sasa ukiangalia hata hip hop unaona imebadilika. Kuna time uko fulani ndio ilikuwa ndio kila kitu, sasa hii kuna watu wengine hivyo, so mziki unaendaga hivyo. Yeah.
Bwana sawa. Na ni ngoma pia your comment kuhusiana na event ya leo. Chenye kimejiri hapa.
Mimi mambo ya siasa hayanihusu. Huu ni mkutano, mimi nimekuja kwa sababu ya waziri na hivyo ndo mimi naweza sema. So mimi siwezi weka siasa, yani siwezi ongelea kuhusu siasa. Yeah.
Tutarajia klabu kubwa lini Susumila? Wajabu sasa hivi tuko za nje hivi wale sasa umekaa.
Kubwa gani sasa? Nishafanya nyingi kweli, yani bado mnataka nifanye tu. Wewe unajua kufanya collab moja kubwa ya cost pesa ngapi?
Wewe ndo msanii Susu.
Pesa nyingi sana, so sio kitu ambacho mtu anafanya kila siku. Though kazi ziko zinafanyika. Tuombe Mungu akipenda mwaka ujao kuna kazi kubwa kubwa zitatoka.
Mimi nataka ni atutaje kama nyimbo tano zile all time greatest song za Mombasa. Kwa sababu alisema kuna nyimbo kali za kila generation. Sasa tutaje kama tano ambazo anaona kwake hizi ndio zilikuwa kubwa sana Mombasa kwa kipindi cha kama miaka 15.
Katika kipindi cha miaka 15. Boss. Kumekuwa na ngoma kama Maria, kumekuwa na ngoma kama Kadzo, kumekuwa na ngoma kama Anisa, Anisa mimi nakupenda. Kuna ngoma kama Nikiwa Ndani. Umeelewa? Hizo ni nne. Hizo ni nne. Nyingine pengine ni mimi. Mimi ndio ngoma kubwa ya tano.
Ngoma itambaa.
Mimi hapa ndio ngoma kubwa ya tano. Sija kwambia ngoma.
Gani?
Mimi yani.
Wewe.
Sijui kama unanielewa.
Wewe. Sawa. Hiyo nimepata.
Sawa. Mimi hapa ndo ngoma kubwa ya tano. Kuna 1, 2, 3, 4, 5 ndo mimi sasa. Mimi ngoma ya tano ni Susumila.
Bwana. Sawa bwana Susu, mimi naona bwana sawa Susu. Tuingie kidogo kwenye swala lingine la juzi, tulikuwa ni inaitwaje, ni ukumbusho wa marehemu Ali B. Tulikuwa kule nyumbani kwake ndani Mishomoroni kuongea na familia yake. Nadhani nitasema kwamba Susu nani Ali B pia alikuwa ni rafiki yako karibu kama sijakosea. Alafu pia wakati ule mazishi yake kulikuwa na ahadi nyingi zilitengenezwa pale. Unaona? Mwanzo nilimuuliza yule brother yake, by the way, brother kama kuna msanii yote ashatembelea hilo boma maybe. Unaona, maybe kama kufariji, wewe hiyo ni yako, Susu, hiyo ni yako.
Si nifanye hivi.
Sawa, maybe kufariji familia kitu kama hicho. Maybe usha make a point kwenda kutembelea familia.
Ni ngumu kwenda kwa boma la mtu na mtu hayuko. Though huwa na communicate na Pero, waga tuna communicate sana na mtoto wa Ali pia yule tu nani yule Swale I think.
Ile
Yule pia huwa tuna communicate.
au lakini kwenda huko maybe some of the hard ambazo zilikuwa zimewekwa pale, including
Yeah. Yeah. Pia kwa sababu ahadi nyingi zilikuwa ni za between mtu na familia. So hao watu wawili ndo I think wako katika position nzuri ya kuongea. Yule mwenye kupeana ahadi na mwenye kupewa ahadi kwamba ilitimizwa haijatimizwa, huyu naye aulizwe mbona haijatimia hivyo. But mimi sidhani kama ni nafasi yangu mimi kucomment kwa kitu kama hicho. Yeah.
Sawa bwana.
Kama industry maybe mshafikiria labda kuja pamoja na mkafanya kitu, kwa sababu ni mwaka mmoja toka ametuacha, maybe you do something again kama mlifanya last time pale Big Tree, mkumbuke kitu kama hicho.
I don't know, unajua kuna kuwaga na vitu vingine mpaka family ichukue ihusishwe na vitu kama hivyo. Na pale mwanzo unaona ile alivyofariki kuna kauli ilitoka kwamba mziki wake sijui usichezwe nini nani. So nikaambe pengine unaweza ona unaweza anza kitu alafu family spend vitu kama hivyo. So huwa ni poa sana kuheshimu familia. Umeelewa? But tunamkumbuka. Mtu wa mimi nimekaa naye miaka I think kama 15 years. Tumezunguka naye sana sana, tumefanya naye show nyingi, tumeenda mpaka Lodwar tumefanya show, tulikuwa kwa kampeni ya tushaenda Eldoret mimi na yeye, tushaenda Murang'a mimi na yeye, tushafanya show Nairobi, I think ni Carnival, umeelewa? Tushafanya, tulikuwa kwa kampeni za Azimio, kampeni za Azimio za Raila, sisi tumefanya sana pale Kasarani, sijui mara ngapi, vitu kama hivyo, unaona. So ni mtu ambaye tumekuwa naye time nyingi, so ni muhimu ni kumkumbuka tu na kumappreciate,
Bwana sawa, malizia na hii hapa. Maybe tia neno kidogo kama hao vijana wadogo naongea the new kids wa industry yetu unaongelea, nadhani unawajua kina Eko, kina KO, kina yaani wasanii wengi.
au
Unadhani kuna kipi maybe wanafaa ku-add ama kipi wanakosea na wanafaa maybe kukirekebisha wewe kama mkongwe kwenye industry?
waendelee kufanya kile wanafanya tu.
Unaweza kushauri chochote kabisa?
Sioni kama naweza kuwashauri kwa sababu wako na washauri wao, wako na management, wako na maproducer, but muhimu ni unajua mziki, mtu asikudanganye, mziki hauna formula. Umeelewa? Na sisi tulitoka kivingine, hawa sasa unaona wanatoka kivingine, wako TikTok sana. Sisi tulikuwa tuko kwenye radio, tuko kwenye street, madisco vumbi, mabodaboda. Umeelewa? So unaweza advise mtu kulingana na ile position huko na isimsaidie. Muhimu ni kwamba watu waendelee kufanya kazi nzuri na watafute njia na mbinu za kusukuma tu kazi zao, basi hiyo ndio kitu muhimu. Yeah.
Masaa mazee, shukran SUSUMILA, King Mila aka Rama Pete, jamaa la kutoa kafara. By the way, juzi alikiri kwamba ni mtoaji kafara sana, au sio?
Sio mambo ya kawaida.
Kafara gani ushaitoa kubwa zaidi?
Kuku, mbuzi.
Oh, ishamaliza mzee. Nakumbuka.